Kupika vitumbua unaweza kuwa ni changamoto kwa watu wengi na huwa tu tumezoea kuvinunua barabarani, lakini hili ni pishi ambalo ni rahisi mno na huwa halichukui mahitaji mengi. Hello everyone, assalamu alaikum. Karibuni Aisha's Kitchen. Leo tunapika vitumbua vya mchele vilaini lakini pia vitamu mno. Bila kuchelewa, kwenye mahitaji yetu hapa nina mchele ambao nimeuroweka usiku mzima, yani masaa 12, na nimeusafisha na kumwaga maji. Alafu nina nazi, sukari, iliki pamoja na hamira. Nitaanza kwa kuweka kimiminika, yani nazi kwa kurahisisha blender yangu kusaga. Nitafuatisha kwa kuweka mchele. Mchele wangu nimetumia nusu, tui nimetumia kikombe kimoja na nusu, sukari nimeweka vijiko 5 vya mezani, iliki kijiko kimoja cha chai na hamira kipakti kimoja au tumia kijiko kimoja cha mezani. Sukari pia unaweza ukaongeza au kupunguza kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka. Nitafunika blender yangu na kwenda kusaga. Hakikisha umesaga kabisa vizuri. Kama blender yako si heavy duty utasaga kama dakika 3. Alafu unapumzisha blender yako kama sekunde 1 na unaendelea kusaga mpaka utakapopata mchanganyiko ambao umelainika. Na uji wako unapaswa kuwa kama hivyo, si mzito sana na sio mwepesi. Na utaweka kwenye chombo chako na utafunika na plastic wrap au mfuniko wowote, sinia au kitambaa kisafi, ili mradi isipatishi hewa. Utauacha unga wako mpaka utakapoumuka mara mbili yake. Na kwenye suala la kuumuka itategemea na wewe sehemu uliopo. Kama ni sehemu ya baridi itachelewa kuumuka, kama ni sehemu ya joto itaumuka haraka, lakini pia itatokana na nguvu ya hamira yako. Imenichukua takriban lisaa zima na nusu na mchanganyiko wangu ukawa umeumuka vizuri. Utautoa hewa, lakini pia nimeona mchanganyiko wangu umezidi kuwa mzito, hivyo nitaongeza maji kidogo kidogo sana, yani kama hata hicho kijiko hakijajaa, na utakoroga mchanganyiko wako. Na huku utakuwa umeweka pani yako ya vitumbua mchele jikoni. Nitaweka mafuta, nimetumia nusu kijiko cha chakula, na kwa ajili ya kugeuzia tutahitaji kuwa na kijiti, hivi vijiti vya mishikaki, au kama hutokuwa nacho unaweza ukatumia kijiko kwa ajili ya kugeuzia, lakini mimi nitatumia kijiti, ndio naona kinanipa urahisi. Na mafuta yako yakishapata moto, utaanza kwa kuweka mchanganyiko wako. Na hapa kwenye kuweka mchanganyiko wako itatokana na mapendekezo yako wewe. Ukitaka vitumbua viwe vikubwa, basi utaweka tundu ambalo, yaani utaweka mchanganyiko ambao unakaribia kuja, usijaze sana maana unaweza ukakusumbua wakati wa kugeuza. Na ikiwa utataka vitumbua ambavyo si vikubwa, utaweka mchanganyiko ambao ni nusu, yaani hutojaza sana tundu lako. Na utafanya hivyo kwenye mashimo yote, lakini mimi nitaacha shimo limoja nitalitumia kwa ajili ya kuwekea mafuta. Na hapo nimeona moto wangu haufiki vizuri, hivyo nitaachana nalo. Na baada ya dakika moja vitumbua vyako vikiwa vimenyauka chini, utafanya tu kama vile unaingiza kijiti kwa pembeni na kugeuza. Ni simple tu kama hivyo. Mimi nahisi kutumia kijiti ndio njia ambayo ni rahisi, na nilisahau kuonyesha jinsi ya kugeuza kwa kutumia kijiko. Next time nikitengeneza vitumbua vya nyama nitaonyesha njia zote. Hakikisha moto wako si mkubwa sana, maana vitumbua vyako vitababuka kabla ya kuiva ndani. Na ukisha geuza utawekea mafuta kwa chini pengine ili pasije pakakauka. Alafu kitu kingine tumekuwa tukiona, tukizoea, tukisikia wanatuambia kuwa vitumbua lazima upike na mafuta mengi, lakini unaweza ukatumia mafuta ya wastani na kitumbua chako kikakuwa bado ni kizuri. Utaendelea kufanya hivyo kwa vitumbua vyote, ukigeuza tu unafika unawekea mafuta. Na ikiwa vitumbua vyako havijapata rangi kama hivyo, utaendelea kugeuza, unageuza mpaka utakapopata rangi ambayo unaipenda mwenyewe. Kuna baadhi ya watu wanapenda rangi ambayo imekolea sana, na wengine wanapenda rangi ambayo iko nyeupe, iko nyeupe nyeupe.
Mimi binafsi napenda rangi ambayo imekolea, maana ikikolea hivyo, yani kitumbua kinakuwa kama vile crunch kwa nje na ndani kinakuwa bado kiko soft. Utafanya hivyo kwa vitumbua vyako vyote ikiwa bado mchanganyiko wako upo mwingi. Na pembeni hapa nina sahani nimewekea tishu kwa ajili ya kunyonya mafuta. Kama huna tishu unaweza ukatumia kitambaa kisafi na utaipua vitumbua vyako huku ukiendelea kukaanga mpaka utakapomaliza. Na vitumbua vyetu ndo kama hivyo, hivyo ni vya turi ya kwanza na hivyo ni vingine vya turi ya pili. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, natumai utapenda na kujaribu, na kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye ukurasa huyu, tafadhali usikose kusubscribe. Na huu ndo muonekano wa mwisho wa vitumbua vyetu. Nitakata kuonyesha ndani vilivyo. Kama mnavyoona ni vilaini na vimechambuka vizuri, vinanukia. Bye bye.